Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni Yaumul Juma, kama unavyoona hapo tumeanza kufukiza mood Yaumul Juma. Mwenyezi Mungu ametuambia tunukie, tuvae nguo nzuri, tupendeze, ikiwezekana ziwe mpya. Sasa leo tukio ambalo tunakuja nalo, tuko Bondeni Pwani kama unavyoona, tuko katika msikiti mashallah, msikiti wa Bondeni Pwani. Kama unakumbuka siku za nyuma, kama ni mfuatiliaji sana wa Haswa TV, tulitoa tangazo fulani hivi, baadhi ya viongozi wakizungumza kwamba msaada kutengenezwa kwa msikiti huu. Sasa leo mashallah, mashallah, Haswa TV nimeingia ndani ya nyumba siku ya Ijumaa. Msikiti ndo huu, mitambo kama unavyoona iko, tunasubiri kuanza. Msikiti ni mashallah, mashallah, msikiti mzuri umekamilika. Humo ni ndani na hapa humo ni sehemu za ibada. Kwa vile tupo katika ufunguzi, Haswa TV tunawapenda, tunaona tuwaletee kila kinachojiri. Hapo naona mambo mashallah. Kwa fupi, hongereni wote ambao mmetoa sadaka zenu katika kuhakikisha msikiti huu unakamilika, mataa ya kifahari. Msijenge nyumba zenu tu jamani, mjenge na nyumba za Mungu, nyumba za ibada, mashallah, zikiwa nzuri na kuvutia. Haya, huo ndio msikiti. Sadaka zenu na imani zimefika mahala sahihi. Sasa ngoja niwaonyeshe kidogo mazingira ya nje. Salamu alaikum baba.
Waalaikum salaam.
Naonyesha kidogo mazingira ya nje, mashallah. Na utepe wetu ndo huo, tunasubiri tu kufanya chi chi. Yani hapa leo ni zaidi ya. Salamu alaikum baba.
Ishiru, yani ni raha sana, nimefurahi sana, nafurahi sana sana sana, nimefurahi sana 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 sana.
Naam. Umefurahi? Kaa kidogo hapa nikuhoji. Leo tupo uzinduzi, umefurahi sana? Zungumza kidogo, tuko Bondeni Pwani.
Alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali hii aliyotupa.
Naam. Naam. Ndio.
Hii kamera moving ya Bi Hadija Waziri, huyu aliturusha katika kama awamu mbili zilizopita, kama miezi 6 iliyopita 7, tukamwita hapa akatoa habari zake na tukatoa masikitiko yetu, akatuelewa vizuri na sisi akaturusha katika ulimwengu wa huu mtandao wa dunia, Mafia si sio Tanzania na nje ya Tanzania.
Naam. Ndio. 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 Mashallah.
Na kumbe alhamdulillah, Allah akatuona tumepata msikiti huu alhamdulillah, si kwa mengine ila hii ni kazi yake Allah.
Ndio. Mashallah.
Allah ndio akutegemea kwa kila kitu.
Hakika.
Allah anaweza kila kitu. Nani angetupa sisi mambo kama haya? Akina Hamisi Mchanga anatujua nani sisi?
Hakuna. Na. Ne.
Sisi tunamwangalia la ilaha illallah Muhammad rasulullah, basi hakuna mwingine zaidi isipokuwa ni yeye tu Allah. Alhamdulillah, inshallah ndio hilo inshallah.
Wakaribishe na wengine, tunaona mashallah msikiti umependeza, utepe tayari umewekwa. Wakaribishe na wengine siku ya Yaumul Juma ya leo, tushiriki kwa pamoja kukata utepe wa msikiti wetu ambao tuliwaomba wadau, na leo tayari msikiti huu umekamilika.
Tushiriki pamoja inshallah. Wanakaribisha sana waumini wote Mafia hii waje hapa watutembelee, tuombe dua kwa pamoja, na inshallah lili lisifanyike hapa. Sisi tunaomba kila kijiji cha wilaya hii, hata nje ya wilaya hii, mfadhili watokee wafanye vitu kama hivyo. Allah atawainua, atawaendeleza, atawapa tija za hapa duniani na akhera.
Amin. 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 Shukrani sana baba.
Shukrani sana, nimefurahi sana.
Asante na shukuru. Asante ni bado.
Umekunywa chai? Chai, usubiri nikupe la chai.
Sawa, nashukuru sana. Watazamaji wa Haswa TV, huyo ni baba yetu ambaye tuliwahi, kama alivyozungumza mwenyewe, tuliwahi kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la.
Sheikh.
Shukrani baba.
Asante.
Asante.
Kanywe chai.
Asante.
Nimefurahi sana sana sana.
Asante. Naenda kunywa chai nije nirekodi vizuri.
Nakunywa chai.
Nimeshapoa pesa ya chai. Wivu kwenu kidogo. Kama alivyozungumza kwamba tuliwahi kuja hapa tukaomba msaada kama ni mashala tu, lakini leo mashallah msikiti umekamilika na nimeitwa tena kuja kuhakikisha Haswa TV tunawaletea vilivyo bora. Na hizi ni frame Kwa nyuma, kwa mbele pia nitawaonyesha. Hizi ni frame ambazo ziko maalum kwa ajili ya msikiti. Yaani msikiti utakuwa unaingiza chochote kitu. Au unakosea ustazi? Hizi ni frame za msikiti. Mashallah, msikiti una frame pia, huku ni nyuma. Yaani nataka nihakikishe watazamaji ambao hampo katika wilaya Mafia, lakini pia hampo katika ufunguzi huu, na waonyesha kila kitu ili siku na nyinyi muone sadaka zenu zinaenda wapi. Na hivi ni vyoo, hivi ni vyoo kwa nyuma. Viatu nimevua jamani, niko peku. Hivi ni vyoo hivi huku vya wanawake na kule ni vya wanaume. Kama unavyoona msikiti ni mashallah, ama ni zaidi ya mashallah. Kwa hiyo hongereni wote ambao mlipewa dhamana ya usimamizi na mkahakikisha hamdhurumu ama hamuibi mali hii ya msikiti. Na leo tunajionea msikiti umependeza na uko mashallah. Ngoja niwaonyeshe frame jinsi zilivyo kwa mbele. Hizi ndio frame za msikiti. Frame ni tatu, zile kule moja mbili, na hii ni ya tatu. Hii tayari imeshapata mtu wa kukodi, lakini ziko nne. Zile kule mbili, ya katikati bado haijakamilika, na hii ndio imekamilika. Yaani tupo kwenye jambo ambalo kila mtu anatamani. Na wale kule wa mama kuna kipilau pilau, mambo kunukia nukia. Yaani jamani, mnakaribishwa sana sana. Bahati nzuri kama unavyoona kwa mbali msikiti upo karibu na bahar, karibu na bahar. Na swali, ukimaliza kuswali kama nyumbani umeshapeleka chakula kwa wale mnaotegemewa, naenda kidogo kupiga makachu, kuogelea, kutia mwili damu. Msikiti ndo kama hivyo. Tunarudi. Mi sina zaidi kusema. Kwanza kitu kikubwa nimefurahi kuwa tangazo nililolitoa kupitia Haswa TV limeonekana na wengi na mpaka kuzaa matunda haya. Naamini katika 100% za kupata wafadhili na kujengwa kwa msikiti huu, 1% yangu ama theluthi ya asilimia yangu, na nashukuru sana na nafurahi na kuona hivi, na natamani na mengine ambayo nayatoa matangazo ya kuomba misaada mbalimbali, basi na wengine pia wawe wanajitokeza wanasaidia jamii. Nafurahi zaidi kuona nilichokiomba leo kimekamilika kwa namna moja ama nyingine. Niwakumbushe tu, wakati tulivyokuwa tumetoa tangazo, ulikuwa sio msikiti huu, ulikuwa ule pale chini, ni msikiti ule ambao ni msikiti na madrasa. Lakini kwa sasa mambo ndo kama haya. Kibra, Kibra time, Kibra time, Kibra time. Mashallah, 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 alhamdulillah. Tunasubiri utepe kukata, tule pilau, tuendeleze ibada.